Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote kutoka duniani kote, lakini Afrika pia. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kabisa una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano, ni watu ambao mpaka wamefikia hatua akaweza kumzaa mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Junior, ambapo bwana wawili hawa ni kama vile walipendana sana na kila mmoja akaamini kabisa wawili hawa hapa wanakwenda kufunga ndoa, wawili hawa hapa wanakwenda kufanya engagement. Lakini bana, kitu ambacho kiliweza kutokea ni vitu viwili tofauti ambavyo watu waliweza kutegemea, na watu hawa hapa wakaweza kuondoka katika swala hilo la ndoa na wakaingia katika vitu tofauti tofauti. Lakini bwana mtazamaji wangu, za chini chini zinasemekana kwamba Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch wanakaribia kabisa kufunga ndoa, na wawili hawa hapa wapo kwenye mazungumzo makali sana na wakishirikisha wazazi wao wote wawili kutoka upande wa TanashaDonna Oketch, lakini pia kutoka upande wa Diamond Platnumz, ambapo makubaliano hayo yakiweza kufikiwa, basi tutaona ndoa itakavyotangazwa ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana na kitu hiko hapo kimeweza kuleta vitu vingi sana na maswali mengi sana na watu wakifurahi kama kweli yatakuwa makubaliano mazuri kati ya Diamond Platnumz ama upande wa Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, basi itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu kila mmoja anatamani kuona TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz wakifunga ndoa ama wakiwa pamoja day after day, kwa sababu kitu hiko hapo kimekuwa kwa kweli kikiwapendeza sana watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakipenda sana situation ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch ili waweze kuoana, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa wamekuwa kimeshi, lakini kila mmoja pia ameonekana akiwa kama vile anampendezewa mwenzake. So watu wengi wanaombea sana swala hili hapa la TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz waweze kuoana kwa sababu kila mmoja alikuwa anasubiria hili hapa kwa muda mrefu sana, lakini halijaweza kutokea. So this inaweza ikawa right time kwa TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz kwenda kufunga ndoa ama kuoana. So kutokana na kitu hii hapa inaonekana kabisa ni dhahiri kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch inaweza ku happen anytime any day, kwa sababu watu hawa hapa ni kama vile wameweza kushibana. Watu hawa hapa ni kama vile kusema za kweli wamekuwa wakipendana na wamekuwa wakipendana sana kwa situation yoyote, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch she's a one of the beautiful girl ambaye kusema za kweli atakuwa na mechi sana na Diamond Platnumz, na kila mmoja akisihi kabisa kwamba kama inawezekana ndoa hii hapa ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch kwamba inaweza kuhappen, basi inge happen hata sasa hivi, basi ingekuwa ni kitu cha msingi sana. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia wamekuwa watu ambao ama amekuwa mtu ambaye akitakiwa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa ni watu ambao siku zote wamekuwa kila mmoja akimpenda mwenzake, lakini pia kila mmoja akimappreciate mwenzake. E bana, hili swala la Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch kwenda kumuona Queen Darleen baada ya kujifungua limekuwa likileta maswali mengi sana, na kila mmoja akiongea yake kuhusiana na issue hii hapa, na mwingine akionekana kama vile kitu hiki hapa kinaweza kisiende ku happen, lakini mwingine pia akiamini kwamba kitu hiki hapa kinaweza kwenda ku happen. So Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewana sana kwa sasa hivi, na kila mmoja akiamini kabisa mwenzake upo sahihi na mwenzake upo right na mwenzake, kila mmoja ana ukubwa wake tofauti tofauti.
So bwana, watu wamekuwa wakishangaa sana kutokana na situation hizi hapa ambazo zimekuwa zikitokea kutokana na Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch kuonekana kabisa kuwa hawa watu wamekuwa kila mmoja akimpenda mwenzake na kila mmoja akithamini ule uwepo wa mwenzake, na kitu hiko hapo kimekuwa ni bonge moja la kitu, na kila mtu aki appreciate chochote kile ambacho kimekuwa kikitokea kati ya Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch. Unajua bwana, watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Alikiba kupoteza ule ukaribu wake yeye na Queen Darleen, na kitu hiko hapo bwana, kusema za ukweli kimekuwa kikiwaumiza sana mashabiki. Na Alikiba pia kwa muda wake tofauti amekuwa akimsifia sana Queen Darleen kwamba alikuwa ni msanii mmoja mkubwa sana, alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na makeke yake mengi sana, lakini sasa hivi ni kama vile hamuoni katika ule mziki ambao alikuwa anaujua yeye, kwa sababu unajua Alikiba ndio maana analaumiwa sana hata kutokwenda kumcheki Queen Darleen, kwa sababu ni watu ambao walikuwa washikaji sana, ni watu ambao walikuwa na beng wote. Na kama utakumbuka pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kung'arishwa sana na Queen Darleen katika ile nyimbo ya Je Wanipenda ambayo Alikiba aliweza kumshirikisha ama Queen Darleen aliweza kumshirikisha Alikiba. So watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi tofauti tofauti kutokana na Alikiba na Queen Darleen, lakini at the end of the day pia TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kuongelea mahusiano ya watu ama relationships za watu, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamfanya TanashaDonna Oketch awe na respect kubwa sana. So unaweza kujiuliza chochote kile kutokana na kwa nini Mama Diamond Platnumz anasisitizia ama anataka mwanaye aweze kumwoa TanashaDonna Oketch, na hiki chote ni kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa hawakurupuki na wanajua kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimsifu sana TanashaDonna Oketch kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na kwa kila kitu ambacho amekuwa akihusiana nacho, kwa sababu TanashaDonna Oketch tumemwona kama ni nyimbo amekuwa akifanya nyimbo nzuri, lakini pia amekuwa akitia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba sanaa yake inafika pale ambapo yeye anataka ifike, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijielewa sana, na kila mmoja amekuwa akiwishi sana kufanya kazi na TanashaDonna Oketch, na kila mmoja, kila mwanaume amekuwa ndoto ya kumuoa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kimekuwa kikimfariji sana TanashaDonna Oketch, na kila mtu akiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch she is the one of the famous artist ambaye hajawahi kupatikana wala hajawahi kutokea kabisa. E bana, mtazamaji wangu mimi niishie hapa, lakini pia tukutane next time, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kwa sababu pindi tu ambapo utaweza kuturn on notification yako utakuwa wa kwanza kabisa kupokea update zetu pindi tu pale ambapo utaweza ku update. Lakini pia usisahau kushare, lakini pia comment, lakini pia hebu mwambie mwenzako pia aweze kulike, lakini pia mwambie mwenzako kwamba bwana Da Live Trends ndio mjanja wa town. E bana, shout out kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia update zetu.